Usajili gani? Toka wameanza kusajili, wasajili mabeki tu, ujiulizi. Wewe ushtuki. Wanasajili mabeki tu. Mabeki tu, toka wameanza kusajili wasajili mabeki tu.
Unataka kusemaje?
Maana yake wameiona safu ya ushambuliaji ya Simba. Kaka Robertinho Vieira, kocha Kibrazili huyu, ataamua atumie mifumo mitano. Mfumo wa kwanza anaweza akatumia 3-5-2. Mama yake nyuma anaweza kaanza na back 3. Akawa na Shefondo Malune pale, Henock Inonga Varane Baka na show me the way. Show me the way Baba Esther, Shomari Kapombe. Then katikati akawatengenezea ukuta wa Berini. Kuna viungo katikati, akaweka viungo watano. Ndio maana ile 3-5 viungo watano pale, mimi naanza na Aubin Kramo. Nakuja pale na kuchukua Fabrice Luamba Ngoma, alafu anakuja Sadio Kanouté katikati, Putin mwenyewe, alafu naongeza mtu mwingine pale. Simweke Chama, naongeza mtu mwingine pale. Mzamiru Yassin, eneo la katikati wanakuwa watano hao. Alafu mbele yao Jimmy Otosi, Randi Baleke na Clatous Chama, Mwamba wa Lusaka, chance creator, ball dancer, the brain master. Huo mfumo wa kwanza. Mfumo wa pili anatumia 4-4-2. Yani 4-4-2. Back 4 anaanza na Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala kushoto, anakuja Shefondo Malune, Henock Inonga kulia kule anatembea Shomari Kapombe. Katikati pale anatembea viungo wanne. Hapo sasa namweka Luis Miquissone, Fabrice Ngoma, Kanuti na Clatous Chota Chama. Then mbele namweka Jimmy Bareke pamoja na Moses Phiri, fimbo ya Musa. Huo mfumo wa pili. Mfumo wa tatu atatumia mfumo wa 4-1-4-1 kama mfumo wa Raja ambao anatumia Raja Casablanca. Mfumo wa 4-1 ndio ule mfumo wa kugawa bahari. Back four ni zile zile, Shomari Kapombe namba 2 naweza kumwanzisha au naweza simweke Shomari Kapombe nikambadilisha nikampa game rotation, nikampa Israel Patrick Mwenda, ana consistency hali ya juu sana, akacheza na Henock Inonga Varane, Shefondo Malune central back, kushoto huku nikamweka Kennedy Wilson Juma, nikamtoa Shabalala, katikati pale kiungo mmoja nikamwacha Fabrice Luamba Ngoma, kazi yake ni kugawana bahari vipande viwili, bahari ya kaskazini na kushoto na ya kusini. Baada yake timu ya juu na timu ya kushoto anafanya linkage. Kazi yake ni kuchukua mpira kama tiara, kazi yake kupeleka kushoto, kupeleka kulia, kupeleka mbele, kupeleka kushoto. Link, huyu ndio the tank wa timu. Huyu hapo roho ya timu, mwamba kabisa eneo la katikati. Then wale viungo wa juu wanne nikamweka Miquissone au Bini Kramo, Chama na Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura.
Unataka kusema dokta
Alafu mtu wa mwisho kabisa mbele nikamweka Jimmy Otto Serandi Bareke. Hiyo Simba nakwambia kuna watu maji wataitamma.
watabweka.
Kweli kabisa nakwambia. Hatari tupu. Mfumo wa 4 nataka nikupe. Mfumo wa 4 ni mfumo wa 4-3-3. Mfumo wa 4-3-3. Robertinho ataopt kuanza na back 4. Hapa nitabadilisha Israel Patrick Mwenda, ataanza namba 2, namba 4 Shefondo, namba 5 Henock Inonga. Kushoto namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Katikati pale kwenye ile 3 namweka Chama au Bin Kramo, namweka na Wile Esomba Onana. Alafu wale mbele tena namweka Miquissone, Baleke, Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura, MVP wa ligi, top scorer wa ligi, kiungo bora wa ligi.
Kwani dokta, kwani Miquissone anakuja kweli?
Ha! Wewe ingia pale ni follow pale official Mohamed_TZ Instagram, nimeelezea anakuja chuma.
Ah, dokta.
Na muda si mrefu mtamuona kuna mazoezi Uturuki kule.
Ah, dokta.
Tushamaliza, tumetoa dola 300,000 kwa Al Ahly ya Misri, zaidi ya milioni 734 kwa ajili ya kumrudisha nyumbani na mshahara wa dola 42,000. Utopax anaweza kutoa Konde Boy huyo.
Konde Boy. Konde anaweza kama mchezaji ambaye analipa fedha nyingi ndani ya Simba.
Mnyama kabisa huyo. Simba ya moto hizo zitakuwa zatembea kashata, kachori, sambusa, bagia, pa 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 pa, ni pa ka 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 kama PS5 bro. Huo mpira huo utakuwa ni mpira hatari hilo. Bonge moja ya pira.
Mmedhamiria kitu gani?
Dhamira ya Simba ni kuchukua CAF Champions League. Dhamira ya Simba ni kuchukua CAF Super League. Hiyo ndio dhamira ya Simba. Dhamira ya Simba ni kuchukua NBC Premier League msimu ujao na FA Cup msimu ujao. Hiyo ndio dhamira ya Simba. Kuchukua makombe yote mpaka kombe la njiwa likiwepo, mpaka Ndondo Cup tutashiriki, tutachukua. Hiyo Simba ni ya moto sana. Nakwambia sasa hivi kule Topax kuna moto sana. Wana hofu wao, wamekimbilia Mwanza wote. Wote wamekimbilia Mwanza, mjini hamna mtu hapa.
Nasikia Mayele kasepa kule. Mayele kule.
Mayele baba za Cuba.
Za ndani chini ya carpet.
Nakupa za Cuba hizo. Ya Mayele bana kashaanza kuaga. Ameshaanza kuaga pale na msimu ujao Mayele rasmi anaondoka Young African.
Msimu ujao au huu unaanza
Msimu anaondoka na Mayele ameshachukua kila kitu kichwa chake kule kambini mpaka mswaki. Mimi nakwambia amechukua begi, mswaki, taulo. Kachukua kila kitu mpaka mswaki. Unaelewa vizuri?
Kwa hiyo anaondoka, na sasa ninavyokuambia wanatumia paka viongozi wakubwa wa serikali kwenda kumlagai Mayele abaki Yanga. Amewambia Messi, Messi kawakatalia. Kawakatalia Mayele, akasema mimi I want to leave. Nataka kuondoka, akatafuta changamoto nyingine. Kwa Fiston Kalala Mayele pamoja na Simba tumepeleka ofa milioni 636 ya kumtaka, tumepeleka na milioni 50 kwa mwezi.
Ya kumtaka.
Wala hawezi kupa milioni 50. Sio peka milioni 50. Kwa hiyo Mayele hapa anaangalia ofa ya Simba na ofa ya hao Waarabu wanakuja wapi. Na nataka nikaongea try again sasa hivi baada kutoka hapa. Aongeze mzigo. Mwamba ashuke hapa.
Wataweza kumwachia kweli?
Alafu akija Simba, sisi tunampaki beki. Tunampaki nani benchi.
Mnaweka benchi.
Benchi Mayele akaa benchi dakika za mwishoni. 85, 86 zile za mwishoni ndio tunamuingiza Mayele.
Dokta.
Kweli kabisa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Mayele anaondoka, na pole sana Utopolo, pole pole jirani zetu Pono wa pili. Msimu ujao hamtakuwa na Mayele, ndio maana sasa hizi unaona wana hali mbaya. Wewe hata utambulisha kwao unaona wachezaji. Mchezaji wao jana ametambulishwa mpaka sasa kuna like ya 49,000. Like
49 wa Simba.
comment 2000. Wakati anatambulishwa Fabrice Luamba Ngoma kuna like 90. Mpaka sasa hizi kuna like 120,000. Kuna comment zaidi ya 40,000.
We.
Wakati anatambulishwa Shefondo Maruni kulikuwa kuna like 240,000 pamoja na comment 75,000. Unaona tofauti hiyo? Engagement hiyo. Social media interaction hiyo. Unaelewa vizuri? Wakati anatambulishwa anapewa saa dogo kwa heri. Thank you. Kulikuwa kuna like 75,000 kwa ndani ya sekunde 36. Like 75,000 na comment na 50,000. Sasa tutashindana sisi bwana.
Simba.
Wewe Simba hatari bwana.
Bwana, hii swala la jezi ya wekundu wa Msimbazi kwenda kutambulishwa katika kilele cha mlima Kilimanjaro, wapo bwana kuambia kwamba vile kama mnataka kuwajibu watani zenu ambao jezi yao mmeenda kuitambulisha Ikulu ya Malawi na marais wawili wakubwa wa nchi.
Unajua Kilimanjaro? Kilimanjaro na historia kubwa sana. Mlima Kilimanjaro ndio mkombozi wa nchi zote zilizoko kusini mwa SADC. Yaani unaona nchi zote ambazo ziko kusini mwa SADC, kusini mwa jangwa la Sahara, zote zimekombolewa kwa kupitia nembo ya mlima Kilimanjaro. The Kilimanjaro Mountain. Una historia kubwa sana. Mwalimu, our beloved father, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili, kama angekuwa hai wangeenda kumuuliza. Lakini mama yetu Mama Maria yupo hai, wakamuuliza mama yetu kipenzi historia ule mlima wa Kilimanjaro wenye mita za urefu 5895. Unanielewa vizuri? Kuna watu watagoma kuja uwanjani kutokana na quality ya wachezaji ambao tunasajili, na kuna mtu atapiga goli 7 afu atasema ameonewa. Hataonewa. Itakuwa ni dozi ambayo haistahili. Unaelewa vizuri? Dozi ambayo haendani na umri alionao. Kwa kikubwa wapinzani wajiandae.